Wow, mmependeza sana. Hongereni kwanza.
Asante.
Labda tuanze kwanza kwa majina. Wewe hapo tunaona taratibu taratibu.
Naitwa Zephania Mailo.
Zephania Michael huko anatokea kituo
Zephania Mailo.
Zephania Mailo. Tunataka kujua hapa unatokea kituo gani na tukio hili la leo umelitazamia kwa muda gani na ilikuwaje?
Natokea kituo cha Moria na tukio hili nimeitazamia kwa sasa ni takribani mwaka mmoja na kama miezi 10 nikiwa kwenye maandalizi ya jambo hili.
Oh, tunajua hapa sisi unaona Shalom, tunajua mko kwenye kituo, kwenye huduma moja. Yaani ilikuwaje? Mara kama vile waimbaji wana maombi leo mmetembea kimaombi maombi, imekuwa ni engagement ambayo ni ya tofauti kidogo na zingine zilizopita, mpaka watu wameshona sare na inakuwaje? Unafikiri kwa nini nyie mmependelewa leo shangwe kanisa? Hebu tupitishe kidogo hapo.
Nadhani ni kwa sababu ni Mungu ametoa hicho kibali, ndio maana watu wametupendelea. Si kwa sababu sisi labda tunashirikiana sana na watu kuliko wengine, lakini ni kibali ambacho tunadhani kimetoka kwa Mungu. Mungu ameamua kutupa kibali hicho. Amin.
Sawa, hebu tunataka tujue kidogo, yani dada yetu Neema hapa. Ni wa hapa hapa, nyie wote ni wa hapa hapa of course, lakini sasa tunataka kujua yani ilikuwaje kumapproach na nini kwenye chumba cha maombi humo humo au somewhere yani.
Nadhani kikawaida swala la uchumba linaanza na urafiki. Kwa sababu tuko kwenye huduma moja, tulikuwa kama marafiki. Watu mkiwa pamoja ina maana mnafanya kitu kimoja, urafiki unaanzia hapo. Lakini katika huo urafiki, baada ya muda mchache kama miezi fulani, tukaamua kuanza mahusiano. Ndio tukaanza mahusiano.
Asante sana. Mtazamaji wa Shalom TV, kama ulivyomsikia huyo, yani ni bwana harusi mtarajiwa. Hapa nataka nione kuongea yule nijipange nataka kuongea na bi harusi mtarajiwa anaitwa Neema. Wengi wanamfahamu ni mwana maombi katika idara ya wana maombi. Atakwenda kujitambulisha majina yake, anatokea kituo gani, inakuwaje leo. Tunaona kanisa leo limezizima kwa shangwe. Kwa nini? Bwana asifiwe.
Amina.
Labda majina yako mawili, unaitwa nani, unatokea kituo gani?
Naitwa Neema Jumanne, natokea kituo cha Elishadai,
Kituo cha Elishadai kiko maeneo gani?
maeneo ya karibu na kanisa.
Maeneo karibu na kanisa.
Ndiyo.
Sawa, hebu tuongelee kuna watu wanakutazama hapa na wanataka kujua yani ni Neema yule kweli? Hebu tupitishe kidogo, tunaona mna muda mrefu kweli hapa kwenye huduma, lakini pia tunakuonaga kwenye mikutano. Na hebu tupitishe kidogo huduma unayoifanya hapa na nini, kwa sababu japo hatujaongea na mwenzako hapa, lakini tunataka wewe tujue huduma yako hapa kanisani, lakini pia una muda gani na kwa nini sherehe, yani leo ibada ya leo imekuwa na shangwe kwenye tukio lako la uchumba.
Mimi nafikiria kwa mujibu wa muda kuwepo hapa ni muda mrefu kidogo.
Kama miaka mingapi una?
Ni kama zaidi ya miaka 6 niko hapa Shalom Temple. Nikiwa kama mwana maombi, lakini pia nikiwa kama mhubiri wa Injili.
Mwana kati ya huduma ya wana maombi na huduma ya Injili, ni huduma ipi ambayo itangulia?
Maombi.
Kwa maombi ndio yalizaa uinjilisti.
Yes.
Unaona unapiga fire sana.
Kwa neema ya Mungu.
Kwanza hongera, mmependeza kwa kweli.
Asante.
Na hebu tukulikulie swali, unafikiri kwa nini kanisa leo limeibuka kwa shangwe sana? Watu wame, yani tofauti na engagement ambazo yani na uchumba ambazo zimefanyika mwaka huu 2022.
Mimi nafikiria hapo sitakuwa na majibu mengi, ila ni kibali cha Mungu ameamua kufanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa jina lake.
Ni kibali. Kwa hiyo nataka kusema kwamba yani wengine walikuwa hawana kibali ama ni
Hapana, simaanishi hivyo. Mungu huvinua vinyonge kutoka chini na kuvipitisha mahali pa juu. Kwa hiyo katika hayo yeye Mungu ameamua kufanya, sijajua ni kwa kusudi gani, ila ameamua kufanya kwa ajili ya utukufu wake. Zaidi mengi hatuwezi kujua ya Mungu.
Ya sawa. Tunaona leo umeanza safari na pengine labda yani kuna changamoto yoyote ambayo imetokea kwenye masuala ya uchumba. Mambo ya uchumba huwa yana mambo mengi kwenye vijana, kuna kuchumbiwa, kuachwa, sijui ni vitu. Kuna changamoto yoyote. Unajua kitu kizuri chochote huwa kina changamoto, lakini pia kina uzuri wake. Hebu tuambie hapa, tupitishe kidogo, kuna pengine kuna changamoto yoyote ya uchumba wako mpaka siku ya leo kutangaza uchumba. Maana tunajua siku taratibu zetu, unapotangaza uchumba lazima umeshatolewa mahali. Pengine kuna hali yoyote, kuna na nini? Au ilikuwa ni salama?
Changamoto huwa hazikosi, ila changamoto kubwa ni pale mnapopanga mipango inashindwa kufanikiwa. Na hisi hiyo ndio changamoto kubwa.
Lakini nyinyi changamoto hiyo hamkuwa nayo.
Mpaka kufikia hapo ina maana hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo.
Oh.
Lakini
Uchumba wenu una tangu mpaka kuna nini kutangaza uchumba leo, mahusiano yenu pengine yana muda gani?
zaidi ya mwaka ni kama miezi kama zaidi ya mwaka moja na miezi 6 zaidi ya hapo.
Uchumba wenu mwaka mmoja na miezi 6 zaidi.
Ya miezi 6.
Oh.
Ina maana zaidi ya mwaka moja na nusu siku ya leo.
Asante sana.
Mtazamaji wa Shalom TV, hebu niongee na bwana harusi mtarajiwa atuambie ndoa yao itakuwa mwezi wa ngapi. Tujiandae na kadi na vitu kama hizo, na itakuwa je, ni hapa kanisani au ni ukumbini? Tumishi, labda tupitishe kidogo, ndoa yenu inatarajia kuwa mwezi wa ngapi? Atuanze kuandaa kibubu, yani kitune vizuri.
Tunatarajia sisi kufunga ndoa tarehe 23 mwezi wa 10 ambayo ni mwaka huu wa 2022. Lakini tunatarajia ndoa yetu kwa sababu kampani kubwa na watu ambao tuko nao karibu ni watu wa kanisani. Tumeona si vyema tupeleke kwenye ukumbi wa nje kwa sababu kanisa letu lenyewe lina utaratibu, waga wanatumia kanisa kama ukumbi muda wa sherehe. Tumeona ni vema tufanyie hapa, na tunawakaribisha wote ambao watatutazama na kutusikiliza kushiriki kwenye sherehe yetu kwa mawazo, kwa michango, lakini na kwa uwepo wao.
Asante sana.
Amina.
Naombea Mungu awafanikishe kuelekea ndoa yenu. Asanteni sana. Amina, amina, kwa kweli mmependeza. Asante sana. Mtazamaji wa Shalom TV, mnaweza mkaondoka tayari, nimemaliza neno. Mtazamaji wa Shalom TV, kama ulivyowasikia hao ni wana maombi, umeonana katika idara yao hiyo ya wana maombi, unaona? Kwa hiyo endelea kutumika, kama huna huduma kanisani jitahidi upate huduma na mambo mazuri yanakuja. Na ulikuwa nami mtangazaji wako Eliud Sabuholo hapa hapa Shalom TV.